Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo na kujuza siku ya leo ni kuhusiana na masuala ya kiusajili msimu 2023 2024. Baada ya kumalizika sasa ni msimu 2024 2025, yani baada ya kumalizika msimu huo tunaanza msimu mwingine. YANGA wanaendelea kuboresha kikosi chake. Nadhani tunafahamu kwamba wachezaji mbalimbali washasajiliwa, kilichobaki ni kuona wanatambulishwa. Story nilionayo siku ya leo ni story kubwa kabisa. Kikubwa, endelea kuwa na Bongo One Media. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tuambie wewe ni shabiki wa timu gani ambayo inatokea hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, na unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi? Maoni hayo yote yaandike katika upande wa comment ya main comment section. Taarifa ambazo nimearifiwa hivi sasa ni kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Onoya Sangana tayari ashatua katika ardhi ya Bongo, yaani Tanzania, kwa ajili ya kandarasi ndani ya YANGA. Amekuja kwa ajili ya kumalizana na YANGA na mambo mengine kama hayo. So taarifa zilizopo, mchezaji huyo ametua Bongo na inadaiwa kwamba masuala ya usajili wake, mawasiliano, yani negotiation, naweza kusema hivyo kwa urahisi, ni kwamba mambo 99% yamekamilika. So amekuja Bongo kwa ajili ya kumaliza kila kitu na mambo mengine kama hayo. So muda wowote kuanzia sasa tutegemee mchezaji huyu kutambulishwa ndani ya timu ya YANGA. So unaweza kusema kwamba Onoya Sangana ametua Bongo. Tukitazama Onoya Sangana katika masuala ya takwimu, lakini pia ametokea wapi na mambo mengine, basi nitakujuza kwa ufupi. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa akichezea timu ya AS Maniema Union ya nchini Kongo. Huyu ni kinda mwenye umri wa miaka 20 na mwenye uraia wa DR Congo ambaye amezaliwa mji wa Kinshasa, na huyu anacheza kama central midfielder, ni kiungo wa kati au unaweza kusema ni kiungo mkabaji, maana asilimia kubwa ya viungo wa kati huwa ni viungo wakabaji. Na zilikuwa taarifa za kwamba anachukua nafasi ya kiungo mmoja fulani hivi ambaye anaondoka ndani ya timu hiyo, japo taarifa hazijathibitishwa kwamba kiungo huyo ataondoka, lakini taarifa zake za huyu kusajiliwa, basi hizi zinaweza zikawa zinathibitisha kiungo mwingine yule ambaye anafahamika kucheza nafasi hiyo kuondoka ndani ya timu ya YANGA, yani ni eneo la ukabaji. Anaitwa Onoya Sangana mwenye umri wa miaka 20. Huyu bado ana umri mdogo ambayo umri huu anaweza akaisaidia YANGA hasa katika michuano ya kimataifa na mashindano mbalimbali. YANGA wamekuwa wakisajili wachezaji kutokea katika taifa la Kongo, japo kuna watu walikuwa wakibeza kwamba ni kama wanaunda bendi ya Kongo, lakini ukija kutazama wachezaji hawa ndio wameinua YANGA kuifanya inapeleka makombe. Ukiangalia ligi kuu back to back mara ya tatu, kombe la FA mara ya tatu, na ukitazama wachezaji wengi wengi ndani ya YANGA wanatokea katika taifa la DR la Congo, wakichangiwa na wachezaji ambao wametokea timu ya ASEC Mimosas. Yes, hapa tunawazungumzia akina Yoko Asiao, tunawazungumzia akina Pacome Zouzoua, Steven Aziz Ki. Hawa ni wachezaji watatu ambao wametokea katika timu moja ya ASEC Mimosas. Lakini tukizungumzia watu ambao wametokea katika taifa la Kongo, hapa tunamzungumzia Joy Loma Lisa Mutambala, tunazungumzia Mbappe wa Kongo. Yani ni wengi. Nadhani tunafahamu kwamba YANGA walikuwa na kina Jesus Dukepe Morocco na wengineo akina Tusia Kisinda, wote ni wachezaji ambao wamekuja kuitengeneza YANGA ambao kwa sasa inafanya vizuri. Wakati YANGA mwanzo wanajitafuta, walionekana wakiwa na kikosi ambacho ni dhaifu zaidi hasa katika michuano ya kimataifa, lakini hadi sasa naweza nikasema YANGA ni miongoni mwa timu zinazotokea ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambao wamekuwa na kikosi bora kabisa katika michuano ya kimataifa. Isingekuwa papatu papatu, basi YANGA angefika nusu finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na angekuwa ametengeneza rekodi kubwa kwa misimu mingi ya hivi karibuni ambapo hatujashuhudia timu kutoka Tanzania kufikia hatua hiyo au kusogea mbele zaidi na hapo. So hii ni taarifa kubwa zaidi ambayo naweza nikakujuza kwamba mchezaji huyo tayari ashatua Bongo, anaitwa Onoya Sangana mwenye umri wa miaka 20 ambaye alikuwa akitumikia klabu ya AS Maniema ya DR Congo. Huyu ni central midfielder. Usajili huu unaopa big yes au big no? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.